Tuongeleshe, alafu tutarudilia ile ratiba tuendelee mbele. Thank you.
Andũ a Kirinyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega. Tugeithanie na njara. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, naomba watu wa Kirinyaga tunawaomba radhi kwa sababu tumeambiwa kuna mpangilio ya media na Mheshimiwa Naibu wa Rais tunataka aongee kabla hawajakata, alafu sisi wengine tutarudi sasa tuongee. Tumekubaliana. Kwa sababu ya heshima, mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais sitaongea sana. Mimi nataka kukuambia tu maneno mawili. Ya kwanza, sisi kama serikali ya county tunashirikiana na wanabiashara tufanye kazi pamoja ili watu wapate maendeleo na watu wa Kirinyaga wapate ajira. Hii mradi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kuhakikishia kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi na wao, tukoretwo tukiruta wĩra hamwe na Chomba na family yake ili waweze kukuza biashara yao, na vile ambavyo umesikia, sisi kama county government hakuna siku moja tumekuwa tumewaharass ama kuwapatia vikwazo. Sisi tumejitolea kuwasaidia ili waweze kuendelea na kuexpand, na tumefurahi sana mahali ambapo wamefika. Kwa kweli kutoka kuandika watu 15 kufika 1,000, na sasa kwa hii mashini ambayo amefungua leo ataenda 1,500, na kuna ingine amesema anafungua April na Oktoba ya sorghum pia na ya zile unga za tofauti. Sisi kama watu wa Kirinyaga ni tuseme tunajivunia sana kuwa associated na familia ya tumuite Mheshimiwa Chomba, kwa sababu heshima sio kuchaguliwa peke yake, si ndio? Ukisikia mtu ambaye amesema hata kizungu hakuwa anajua na ameandika watu 1,000 kutoka pesa zake za mfuko, huyo mtu ni mheshimiwa, si ndio? Kwa hivyo Chomba, tunakupa heshima yako kama watu wa Kirinyaga. Niseme sisi pia mradi ambao ni kubwa zaidi kushinda sasa vile tunafanya ni ule wa Industrial Park. Na kule Industrial Park, wale wangependa kupiga picha, hii mradi ambao unaona hapa, tutakuwa na miradi kama hiyo kule Industrial Park karibu 20 25. Tulikuwa tushaweka advertisement expression of interest, Your Excellency, na tukakuwa na watu ambao wameapply zaidi ya 34. Tumeongea na wengi, baadhi ya wale ambao wako hapa wamekaa nyuma yako, watu wa biashara wa Kirinyaga, na tume shortlist 17, watu 17 ambao wanataka kuanzisha miradi kama hii kule kwa Industrial Park, na tunangojea tu kuchukua certificate ya SEZ na tupewe ile clearance ya National Land Commission, ndio tuwapatie mahali ambapo hao wataenda kujenga factory, ndio tuweze kuandika watu wetu. Wakulima pia tunasimama na wao na tutakuwa tukiwapatia fertilizer. Mimi kwa sababu ya heshima ambayo niko nayo kwa naibu wa rais, na najua hivyo, kama iko mtu alisimama na yeye kutoka mwanzo na anasimama na yeye mpaka leo, ni mimi kama gavana wa Kirinyaga County. Sitaongea sana kwa sababu wengine wanaongea, lakini huku Kirinyaga tunasema wera weke atia, wera weke atia, wera ni uraria kana doraria. Mimi sitashinda nikiambia watu wa Kirinyaga nimejenga kabro, nimefanya maji, wameona na wenyewe wanasema kazi inaongea. Kazi inaongea haiongei? Kirinyaga kazi inaongea haiongei? Kirinyaga kazi inaongea, na tunadhani hiyo kazi ndio itatupeleka mbele mpaka hii mhula huu wa miaka 5 uishe, na tunajua Mungu atakuwa na sisi. Kwa heshima, mtanikubalia wabunge ambao wamechaguliwa Kirinyaga, tafadhali nimwalike naibu wa rais ili aweze kuongea kabla muda wake wa runinga haujaisha.
Tafadhali tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa shangwe na vigelegele. Watu wa Kirinyaga no murenda mware kukaribisha. Ni mukumkaribisha ta ule mumwendete. Amenye na mumwendete muno. Aya, tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele. Asante.
Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Our Principal Secretary, our Governor, Her Excellency Anne Waiguru, Senator Kamau Murango.